Mwalimu mmoja katika shule ya sekondari Katoro iliyoko mamlaka ya mji mdogo wa Katoro mkoani Geita mwenye umri wa miaka 36 anatuhumiwa kumrubuni na kumbaka nyumbani kwake mwanafunzi wa kidato cha tatu mwenye umri wa miaka 16. Akithibitisha tuhuma hizo kwa njia ya simu, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoani Geita Safia Jongo amekiri kumshikilia mtuhumiwa na amesema tukio hilo limetokea Mei 2 mwaka huu ambapo mwanafunzi huyo alikuwa darasani ndipo mtuhumiwa alipomlaghai kwa kumwagiza nyumbani kwake kwa ajili ya kumchukulia kitu, lakini kabla mwanafunzi huyo hajafika nyumbani, mwalimu alishafika nyumbani kwake.
Ilikuwa ni Alhamisi mida ya saa 1. Nilimkuta mwalimu amesimama kwenye mlango wa mwalimu mkuu, akaniita, akaniambia nimfuate kwake. Mimi nikawa nimerudi darasani kupeleka madaftari. Niliporudi sikumkuta pale, nikawa nimeenda kwake. Nikafika nikabisha hodi, akaniambia niingie ndani. Nikamkuta sebuleni. Alipofika akanishika mkono na kunivutia chumbani kwake. Akawa anataka kulala na mimi, ila mimi nikamkatalia. Akatoka ndani kwa hasira akanifungia mlango, akaenda shuleni kufundisha. Alirudi ilikuwa ni mida ya saa 3 asubuhi. Ndo akawa amenivua nguo zote za shule na kuniziba mdomoni. Akanibaka nikiwa period. Baada ya hapo akaniambia nivae nguo za shule niende na nisimwambie mtu yoyote. Nikimwambia mtu ataenda kunisemea kwa headmaster nifukuzwe shule. Na mimi nilitoka humo nikamfuata mwanafunzi anayehusika na dawati la jinsia, nikamwelezea, naye akaenda kwa mwalimu wetu mlezi akamwelezea. Mwalimu wetu mlezi naye akamwita mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akaniita, akaniambia nisimwambie mama. Akanipa shilingi 1000 niende nyumbani. Nilipofika nyumbani sikumkuta mama. Mama ndo aliyenikuta. Mama alipofika aliniuliza unaumwa? Nikamwambia naumwa kichwa. Ilikuwa ni siku ya Jumapili jioni mida ya saa 1. Niliwakuta maaskari hapo nyumbani. Nilifika nikawasalimia, wakaniita pembeni. Wakamuita mama pamoja na baba. Wakaniambia nielezee jinsi tukio lilivyokuwa. Na mimi niliwaelezea, na mama ndipo alipojua. Aliwahi kunitongoza nikiwa form 1, lakini nilimkatalia, nikawa nimekaa kimya. Tokea hapo hakuwahi kunifuatilia tena hadi nilipofika form 3. Mimi nilikuwa najua hizo adhabu zilikuwa ni za shule tu basi.
Mimi sikuwepo, nilikuwa nimetoka. Nimekuja ile jioni muda kama wa saa 10. Nafika hapa nyumbani sikumkuta binti. Binti kwa baadaye alifika. Alipofika nikamwona hali yake sio nzuri, nikamuuliza unaumwa? Akanijibu kichwa kinaniuma. Akawa ameingia ndani kubadilisha nguo. Na mimi nilipomuona tu anaumwa kichwa nikaona hali ya kawaida. Basi sikuendelea kitu kingine. Ile siku ya Jumapili nimetoka nimeenda kutembea, kurudi jioni muda kama wa saa 1 nikakuta nyumbani wapo watu wengi, nikadhania kuna wageni. Ule muda kidogo wakawa wameniita na baba mwenye mji wakamuita, tukaenda kuongea na binti wakamuita, wakaanza kumuuliza maswali. Kaanzia kwangu mimi mzazi, wakaniuliza, kawaambia mimi sijui kinachoendelea kuhusu huyu binti. Kwa vile binti yupo watamuuliza. Walipomuuliza maaskari walipomuuliza akatamka, mimi ile nilienda shuleni. Kufika shuleni asubuhi, mwalimu akaniita. Aliponiita mwalimu nikamfuata mpaka nyumbani. Nafika nyumbani nikamkuta sebuleni, akawa amenivuta kunipeleka chumbani. Aliponifikisha chumbani akaanza kunivua nguo zangu na akaniambia nisipige kelele, kipiga kelele atanipiga na atamwambia mwalimu wake amfukuze shule. Binti akavumilia.
Alipotoka humo, binti akaenda kumuelezea kijana sijui mkuu wao hapo shuleni. Alipomuelezea huyu naye kijana naona alipeleka kwa mkuu wake na yeye. Basi binti hakuniambia chochote kile. Kwa baadaye hapo nikamuuliza mimi, kwa nini mimi hukuniambia? Binti akasema mimi niliogopa kukuambia kwa sababu nilikatazwa. Niliambiwa nitafukuzwa shule na nitapigwa sana. Nikaogopa. Kwa baadaye hapo maaskari wakasema twende kituoni. Tukafika kituoni, kachukuliwa maelezo hapo, kamaliza kuchukuliwa maelezo hapo, tukaenda hospitalini kwenda kuchukua vipimo. Kwa baadaye binti alipimwa, kama amepimwa ukimwi, akapimwa na mimba, kasemekana hana. Kwa baadaye tukapewa dawa, tulipomaliza kupewa dawa tukarudi nyumbani muda kama wa saa 6 za usiku. Basi mimi hayo hayo ndo niliyoyafahamu. Binti hakuniambia kwa sababu alikatazwa. Aliambiwa atafukuzwa shule. Naona alipoambiwa atafukuzwa shule akaogopa kunitamkia mimi, labda nitaenda wapi shuleni. Au labda alizania mimi nitampiga. Sikujua hapo sasa mimi kilichoendelea hapo. Huyo mwalimu kufika kumfahamu mimi, kuna kipindi aliniita shuleni. Binti kuna mtihani waliandika mtihani, wakawa wamevuruga sijui mtihani, akawa mtihani wake wa huyo mwalimu akawa amekosa. Ndo akaniita shuleni kwendako. Nikafika akanielezea kwa nini wewe kama mzazi humkagui mwanao mitihani. Nikamwambia kwa kweli hapo sitasema uongo, kwa kweli mtihani zake sikumwangalia. Kuna mtihani mmoja tu nilimwangaliaga akauficha ficha, naona nikawa nimeachana naye. Ndio siku hiyo hiyo mwalimu aliniita ndo kumfahamu huyo mwalimu. Yeye anaogopa kwenda shule kwa sababu wanafunzi wenzie wakimuona hivyo labda wanamcheka, na yeye anaogopa kufika shuleni. Kwa hiyo naomba tu mnisaidie, mchukulie tu hatua nyinyi wenyewe, iwe fundisho kwa watu wengine.
Mimi nikiwa kama mzazi, kwa kweli linatia huruma na uchungu, kwa kuwa sisi kama wazazi tunaposomesha watoto tunapeleka shuleni na watoto tunawakabidhi kwa walimu wakiwa kama na wao ni wazazi, lakini mambo wanayotufanyia sisi wazazi yanatia huruma, na kwa hili linaumiza sana kwetu sisi wazazi, mtoto kama huyu kufanyiwa kitendo kama hicho, ambapo mimi nimemkabidhi mwalimu nikijua kwamba ni mwalimu ananifundishia maadili, ni kama mimi mzazi, lakini anaenda kufanya tofauti na maadili yaliyofundishwa ya kiualimu. Mimi kwa mawazo haya, kwa kweli ningeomba serikali ilitilie maanani hili jambo, yule mwalimu aliyefanya hiki kitendo awe mfano kwa wengine, labda litakuwa ni fundisho hata kwa wengine, watoto wetu watasoma bila wasiwasi.
Huyo mtoto alibakwa, mtoto wa kidato cha tatu shule ya sekondari Katoro, alibakwa na mwalimu wake. Lakini ni wa miaka 16. Mwalimu ana miaka 36, Mkristo Muha, mkazi wa Bulengahasi. Katika tukio hili pia tumemkamata na mkuu wa shule ya sekondari Katoro, kwa sababu baada ya huyu mwanafunzi kubakwa alimpa taarifa mkuu wa shule. Lakini mkuu wa shule na akishirikiana na huyo mwalimu mwenzake wakamtisha huyo mtoto kwamba asitoe hiyo taarifa mahali popote. Ndio mpaka baadaye ndio tulipopata hiyo taarifa tarehe 5, ndio kwenda kumpata huyo mwanafunzi, ndio ambapo akathibitisha ni kweli amebakwa. Ile mwalimu mkuu alimwambia asiripoti popote, yeye analishughulikia na hatimaye hakufanya kitu chochote. Lakini naitoa taarifa hii kutoa wito kwa wazazi, walimu na wanafunzi, yaani kwamba kwanza wawe na tabia wazazi wa kuhoji watoto wao wanapowarudi nyumbani, kuona yaani wana ile hali isiyo ya kawaida.
Ndio.
Mtoto ni mcheshi, unarudi nyumbani amekuwa ni mkimya. Mtoto amechangamka, unaona anarudi anajifanya anaumwa.
Mm.
Lazima tuwahoji kwa kina watoto wetu, aidha amebakwa au amelawitiwa. Lakini pia nitoe onyo kali kwa walimu.
Kuacha kabisa vitendo vya kubaka watoto na kuwatisha. Sasa hivi tutakuwa tunachukulia hatua wote wale ambao wanahusika ni kula njama na kufanya uhalifu, kwa sababu kujua tukio la uhalifu baada au kabla halijatendeka au baada ya wakati lilipotendeka au baada ya kutendeka na bado ukaendelea kuficha hizo taarifa, wewe naye ni mhalifu na unahusika na hilo tukio.
Ndiyo.